الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار معاشر المسلمين. أيها الناس عباد الله، يقول الله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. يقول شيخ الإسلام والمسلمين ابن تيمية رحمه الله تعالى: وكل فساد وكل خير في الدنيا والآخرة فسببه توحيد الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، وكل فساد في الدنيا فسببه الشرك بالله ومخالفة أمر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أيها الناس عباد الله، شيخ الإسلام والمسلمين Ibn Taymiyyah rahimahullah kieleza umuhimu wa jambo la tauhid na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, yaqul: kullu khairin fi dunya, kila kheri inayopatikana katika dunia, fasababuhu tauhidullah wa ta'atu rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu yake ndugu zangu ni kule kuabudiwa Allah na kupwekeshwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zote zikaelekezwa kwa Allah na kutiiwa na kufuatwa na kuigwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndiyo sababu ya dunia kuwa ni pahala pazuri. Hii ndiyo sababu ya kupatikana heri hapa duniani. Lakini wa kullu fasadin fi dunya, na kila ufisadi, kila uovu, kila madhara na mabalaa yanayopatikana katika ulimwengu, fasababuhu ashirku billah, sababu yake ni kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asili ya shari zote na mabalaa na misukosuko tunayokutana katika dunia ni kwa sababu ya kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa mukhalafatu amri rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kukhalifiwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutoigwa, kutofuatwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu katika imani, at-tauhid aslu kulli khair, Tauhid ndiyo asili ya kila kheri za katika imani. At-tauhid, tauhid ndugu zangu, ruknun rakin min arkani al-Islam, ndiyo nguzo kubwa katika nguzo tano za Uislamu. At-tauhid ayuha nnasu ibadallah, tauhid ndugu zangu katika imani, aslu ddin wa qaidatihi, aslu ddin wa qaidatuhu. Tauhid, kuabudiwa Allah, kupekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo asili ya dini ya Uislamu na ndiyo msingi madhubuti katika misingi ya dini hii ya Uislamu. Faman taraka tauhid au ahmala, mwenye kuiacha tauhid au akawa ni mwenye kupuuza jambo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad hadama hadha ad-din wa khala'a rifqata al-islam an unqihi, huyu atakuwa amevunja hii dini na atakuwa amevua jambo la dini katika shingo yake. Ayuha almuslimuna ibadallah, at-tauhid a'zamu amrin amara Allah bihi ibadahu ala wajhi al-itlaq. Tauhid ndiyo jambo kubwa na ndiyo amri kubwa katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha hapa duniani. Faman ataa Allah fi kulli shay'in illa at-tauhid, atakayemtii Allah akamfuata Allah akasikiza maamrisho ya Allah katika kila jambo isipokuwa jambo la tauhid, huyu hajatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, awwalu amri jaa fi Qur'an al-Karim ala tartibi al-mushaf, amri ya kwanza ndugu zangu iliyotajwa katika Qur'an kwa utaratibu wa mushaf ndugu zangu ni kumpwekesha Allah na kumwabudu Allah na watu kuachana na jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha awwalu amrin jaa fil Qur'an, hii ndiyo amri ya kwanza inayotajwa katika Qur'an. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi awaili surati al-Baqara, ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu subhanahu wa ta'ala. Ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala min as-samaa'i ma'a fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Allah ataja sababu kwa nini aabudiwe yeye. Fala taj'alu lillahi andada, msimjalie Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mshirika. Wa antum ta'lamun, hali ya kwamba nyinyi mwafahamu vyema ya kwamba jambo la kumjalia Allah mshirika ni jambo la makosa na ni katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, at-tauhid ghayatu khalqi al-insan, tauhidi ndugu zangu ndiyo malengo makubwa katika malengo ya kuumbwa kwa huyu mwanadamu. Asiyeyatekeleza maamrisho ya kumwabudu Allah, asiyesimama katika msingi wa kumwabudu Allah na kutomshirikisha na jambo lolote, huyu hajatekeleza maamrisho au malengo ambayo kwa ajili yake ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, ndugu zangu katika imani, hivi tunadhania ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi bila kuwa na malengo yoyote. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Hivi yupo anayedhania ya kwamba sisi tumekuumbeni nyinyi kwa upuzi, kwa mchezo mchezo hivi hivi tu bila kuwa na sababu yoyote. Wa annakum ilayna la turja'un, mkadhania ya kwamba nyinyi hamtorudishwa kwa Allah na kwenda kuulizwa mlichokuwa mkikiabudu hapa duniani. Yaqulu Allahu ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hili ndilo lengo la kuumbwa kwa huyu mwanadamu katika imani. Wama khalaqtul jinna, na sikuyaumba majini, wal insa, na binadamu, illa liya'budun. Hili ndilo lengo hasa ndugu zangu la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha hada al-insanu an hadhihi al-ghaya, atakapopetuka huyu binadamu akatoka katika malengo haya aliyoumbiwa na Allah, Akawa siku mwenye kumwabudu Allah wala kusimamisha tauhid wala kumwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu huyo kutoka katika lengo lake akawa hakuna tofauti yake yeye na mnyama. Kam min insani leo shabaha hayawana, leo ni binadamu wangapi walioumbwa na Allah na akili zao timamu wakapewa na malengo, lakini leo wamefanana na wanyama. La tastatia an tufarriqa bainahum wa baina alhayawan, hauwezi kutofautisha baina yao na baina ya wanyama. Innahum yakulun wa yatamatta'una kama ta'kulu wa tatamatta'u alhayawan,
Hakika si vinginevyo, wao wanakula,
wanastareheka, wanalala na kuamka kama vile vile wanyama, hawana malengo yote, kazi ni kula, kulala, kuamka, kustareheka. Wannaru mathwan lahum, yaqulu Allahu ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia watu sampuli hii waliokataa hili lengo, ulaika kal an'am bal hum adall, hao ni sawia na wanyama. Ulaika kal an'am, watu hao waliotoka katika malengo ya tauhid na kumpwekesha Allah, hao hawana tofauti na wanyama. Bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi hata ya wanyama. Atauhid ayuha almuslimun, dhalikum al-amru al-azim. Tauhid jambo ambalo kwamba ni kubwa. Bisababihi khalaqa Allahu as-samawati wal ard, kwa ajili yake ndugu zangu Allah ameziumba mbingu zake na ardhi. Lengo ni kusimamisha tauhid. Undhuru ila sun'ati llahi subhanahu wa ta'ala, hebu tizameni ndugu zangu umbile hili la Allah subhanahu wa ta'ala, namna ambavyo kwamba Allah amezisimamisha
saba kadhalika na ardhi.
ardhi. Tizama hilo umbile kubwa. A antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha rafa'a samkaha fasawaha, hivi nyinyi umbile lenu ni kubwa kuliko umbile la Allah kuumba mbingu na ardhi. Rafa'a samkaha, Allah amezinyanyua na akawa ni mwenye kuzitandaza. Lengo ndugu zangu la hili umbile la Allah lililokuwa ni kubwa ni watu kusimamisha tauhid, kuabudiwa Allah na kutoshirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Yaqulu Allahu ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar, hatukuumba hizi mbingu na ardhi batilan, kwa batili, bila sababu,
Bila malengo yoyote, mwenye
dhania hilo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo
hizo ni dhana za wale wamekufuru Allah
taala. Mu'min hamdhanii Allah ya kwamba hakuwa na malengo katika kuzisimamisha mbingu na ardhi. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ni dhana ya wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fawailun lilladhina kafaru minan nar. Ayuha nnasu ibadallah, atauhid, tauhid ndugu zangu, bisababihi anzala Allahu arsala Allahu ar-rusul, ni kwa sababu ya tauhid Allah subhanahu wa ta'ala amewatumiliza mitume 120,000 na wametumwa kwa sababu ya lengo hili moja. Ndugu zangu, leo watu wanakaa wanajisahau, watu wanaitopoteza tauhid, watu hawasomi tauhid, watu hawasimamishi tauhid, watu hawana habari na jambo la tauhid alladhi bisababihi arsala Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya hii tauhid Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mitume 120,000 na lengo ni kuja kumfundisha huyu mwanadamu tauhid. Kisha leo watu jambo hili wanalipuuza, jambo hili watu wanalijalia ni jambo ambalo kwamba la mahalla laha min al-i'rab, halina uzito wowote katika maisha yetu. Yaqulu Allahu ta'ala, inna auhaina ilayk kama auhaina ila nuhi wan nabiyina min ba'di, hakika sisi tumekuteremshia wewe Muhammad ufunuo na wahi kama vile ambavyo tumemteremshia wahi Nabiyullahi Nuh na mitume waliokuja kabla baada yake. Kisha Allah
subhanahu wa ta'ala akataja baada
yake mitume 11. Baada ya mitume 11 kuwataja, asema Allah subhanahu wa ta'ala, Wa rusulan qad qasasnahum alayk wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allahu Musa taklima. Na kuna mitume wengine wengi ambao hatujakupa habari zao, hatujakueleza habari zao, na mitume baadhi yao tumekutajia habari zao, mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'an. Wakallama Allahu Musa taklima. Hawa mitume wote anaowazungumzia Allah, kwa nini amewatuma Allah subhanahu wa ta'ala rusulan mubashirin wa mundhirin likay la yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Asema Allah rusulan, hao mitume wote tumewatuma mubashirina wa mundhirin, waje kuwabashiria watu pepo iwapo wataisimamisha tauhid na kuwaonya kutokamana na moto endapo wataiangusha tauhid. Likay la yakuna ala nnas ala Allah linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, ili nyinyi watu msije kuwa na hoja yoyote mtakayokwenda kusimama nayo kwa Allah baada ya kwamba Allah amekutumieni mitume kuja kuwafundisha jambo la tauhid. Ayuha nnasu ibadallah, hawa mitume wa Allah anzala ma'ahum alkutub. Limadha? Bisababi tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala mitume hawa aliteremsha pamoja na wao vitabu. Lengo la hizi vitabu ni kuja kuwaelimisha watu tauhid, kuwatoa katika viza vya tauhid vya ushirikina na kuwapeleka katika nuru ya tauhid. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu Allah ta'ala, alif lam ra kitabun anzalnahu ilayk litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Hicho ni kitabu tumekuteremshia ewe Muhammad, litukhrija an-nasa min adh-dhulumat, ay dhulumati shirk, ili watoe watu kutoka kwenye viza vya ushirikina, ila nur, kuwapeleke katika nur, ay nur at-tauhid wa sunna, kuwapeleke katika nuru ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, at-tauhid, tauhid alladhi huwa haqqu Allahi al-a'zam, ambayo hii ndiyo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa kubwa. Fa inda sahihi Muslim min hadithi Muadh, asema Muadh ibn Jabal, nilikuwa nimepandishwa niko nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akanambia ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah? Ewe Muadh, hivi unaijua ni ipi haki ya Allah juu ya waja wake na ni ipi haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Akamwambia Allah na mtume wake ndio wanaojua. Mtume akamwambia haqqullahi ala al-ibad, haki ya Allah juu ya waja wake, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, ni wamwabudu Allah na wala wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Hadha huwa tauhid ayuha nnasu ibadallah, alladhi huwa ifradu Allah ta'ala bil ibada. Tauhid ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la ibada, alla yu'bada illa Allah wala yutawakkal illa ilayhi wala yusta'an illa bihi, asiwe ni mwenye kuabudiwa katika ardhi isiyokuwa ni Allah, asiwe ni mwenye kutegemewa isiyokuwa ni Allah, asiwe ni mwenye kuombwa msaada isiyokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Lillah hamdan kathiran tayyiban kama amara. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran wa ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, at-tauhid alladhi huwa ifradu Allah bil ibada huwa khulasatu da'wati al-anbiya'i wal mursalin. Tauhid ambayo ndiyo kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah katika jambo la ibada, ndiyo khulasa, ndiyo samari na ufupisho wa da'wa waliokuja nayo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala akitupatia samari Ya dawa ya mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu.
Hakika tumetumiliza
Katika kila umma, katika kila generation ya watu tulitumiliza mtume. Huyo mtume ilikuwa kazi yake ni nini? Anibudu Allah, awaelimishe watu wamwabudu Allah, wampwekeshe Allah, wajtanibu taghut, na wajiweke mbali na mataghut na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas ibadallah, ndugu zangu katika imani, hii
ndiyo iliyokuwa khulasa ya da'wa
ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika daiman naqul wa nukarrir marratan tilwa ukhra, daima ndugu zangu tunaambizana, wewe mwenye kulinganiwa ufahamu ya kwamba kullu daiyatin la yuallimuka at-tauhid la yad'uka ila at-tauhid fa huwa daiyatu dhalal. Kila mlinganizi asiyekufundisha wewe tauhid, asiyekulingania wewe kunako jambo la tauhid, huyo ni mlinganizi feki, atakupoteza. Hakuna popote utakapokwenda bila kuifahamu tauhid. Ndugu zangu, wallahi ni bora kwetu sisi tusiyajue mambo yote, tuwe ni wajinga katika kila kitu, lakini tuifahamu tauhid, tufahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Ma dhannuka bi insanin yajhalu rabbah, wewe unadhania vipi kwa mtu ambaye kwamba hamjui Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja ajua mke wake, ajua watoto wake, ajua dunia yake, ajua kila kitu, isipokuwa ukimuuliza kunako Allah subhanahu wa ta'ala. Yajhal hadha aibun, hili ni jambo la aibu. Wala farka bainaka wa baina hayawan, wewe ikiwa hujui Allah hakuna tofauti yako wewe na mnyama. Fatauhid huwa alfariq baina alhayawan wa baina alinsan, tauhidi ndicho kipambanuzi kikubwa baina ya mwanadamu na huyu mnyama katika imani. Ulaika kal an'am bal hum adall. Leo ndugu zangu, kathir min almuslimin yajhaluna tauhid, wengi miongoni mwa Waislamu hawajui tauhid, hawazijui haki za Allah, hawajui ushirikina. Ndugu zangu, hili ni jambo la hatari sana. Kathiru min ad-du'at, wengi katika walinganizi, la yuallimuna an-nasa
hawafundishi watu tauhid. Leo
almanabir, juu ya hizi mimbar, ni mara ngapi wewe utasikia hotuba inayozungumzia tauhid? Ni mara ngapi wewe umesikia hotuba ambayo kwamba inatahadharisha watu kunako jambo la ushirikina? Bali imekuwa wengine leo wallahi, mpaka kueleza jambo la shirki watu huogopa. Usizungumze kuhusu shirki bwana, wewe utarogwa, wewe utakufa. Kila mmoja hufa kwa siku zake, hufi kwa sababu ya fulana wala alani. Ud'u nnas ila tauhid, tuwalinganieni watu kunako tauhid. Allimu ahalikum wa usratakum tauhid, familia zenu na watoto wenu tauhid.
wafundisheni
Tuhafidhuna alquran, mnawahifadhisha watoto Quran. Wayajhaluna tauhid, wakati tauhid
hawajui, fayasiruna masufia,
wanakuwa kama vile masufi, yahfadhuna alquran wa yaqufuna bihi ala alqubur, wanahifadhi Quran kisha wanakwenda kuzunguka na Qurani kwenye makaburi. Yushrikuna Allah, yushrikuna billah, wanamshirikisha Allah wakati ndani ya Qurani zimekuja aya za kukataza jambo la kumshiriki Allah subhanahu wa ta'ala. Bal yaqul al-Imam Ibn al-Qayyim, asema al-Imam Ibn al-Qayyim, hakuna aya yoyote ndani ya Qur'an isiyokuwa inazungumza kuhusu tauhid. Hakuna aya yoyote ndani ya Qur'an isiyokuwa inaeleza kunako jambo la tauhid, kwa sababu haya ndiyo malengo ya kushukishwa Qur'an. Ima itaeleza amri ya tauhid
au maneno ya tauhid, fadhila za
au itakupa visa vya wale waliokhalifu tauhid, namna ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alivyoangamiza. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, bu'itha fi qaumin mutamarridina ghariqina fi dhalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa katika watu waliokuwa waovu. Makuraishi walikuwa ni watu waovu waliozama katika kila sampuli ya uovu. Hakuna uovu unaojua wewe isipokuwa Makureishi walikuwa wakiutekeleza: zina, kamari, wizi, liwat, pombe, kila sampuli ya wewe madhambi unaofahamu makubwa walikuwa wakiyatekeleza.
Lakini Mtume alipotumilizwa hakuja kuambia ya qaumi utruku zina, ya qaumi utruku sariqa, ya qaumi utruku alkhamra. Hii haikuwa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu. Na ndio maana tunasema leo maduati wanakosea wakifuata mfumo usiokuwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa, ukaelimishwa kila kitu, lakini wallahi usieleze madhara ya ushirikina na fadhila za tauhid, umepotezea muda wako. Mkimbie dai asiyetaja tauhid kama vile unavyomkimbia mtu ukoma. Mtume alipotumilizwa kwa watu waliozama kwenye madhambi hivi, aliwaambia nini? Ya qaumi, enyi watu wangu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Hii ndio ilikuwa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, semeni la ilaha illa Allah, wallahi mtafaulu. Hakuambia acheni wizi, acheni zinaa, acheni kamari, acheni riba. Hapana. Da'wa ya Makka miaka 13, Nabii sallallahu alaihi wasallam yad'u an-nas ila tauhid wa antum taquluna ila mata wa antum tuallimuna an-nasa tauhid. Leo da'wa salafia, da'wa ya sunna wal jamaa inaonyeshiwa vidole na kupigwa vita. Nyinyi kila siku bwana tauhidi, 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 mpaka lini? Hadha nabiyullah Nuh, huyu ni mtume wa Allah Nuh. Daa qaumahu ila tauhid alfa sanatin illa 50 ama, amelingania watu wake katika jambo la tauhid miaka 1000 ila 50. Wa huwa yad'u an-nas ila tauhid. Wewe tauhid hata wiki mbili hujaizungumza, hata mwezi mmoja, hata miaka miwili hujazungumza tauhid, alafu anza kuuliza tauhid mpaka lini? Wallahi tungeweza, tungekuwa maudhui zetu kila siku ni kunako jambo la tauhid. Hakuna pepo ya mshirikina. Ukiitaka pepo ya Allah, alaika bitauhid, fatauhid miftahu aljanna.
Hii ndiyo miftahu aljanna ndugu katika imani.
Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Hakuna pepo ya washirikina, watu wadonga, talasimu, mahirizi, mabalaa, waganga. Hakuna pepo kwa watu hawa. Hakika mwenye kumshirikisha Allah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah atangaza wazi, hakika huyu Allah amemharamishia pepo, wa ma'wahu jahannam, na makazi yake ni motoni. Ashirka ayuha almuslimuna amruhu khatir, jambo la ushirikina ni hatari, na Waislamu leo hawajui shirki nini. Wengi huona shirki ni kumsujudia asiyekuwa Allah. Ndio kaona leo watu wanaswali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na mtu ana mapande yake ya transformer ya hirizi shingoni, kiunoni, mikononi, kila sehemu abeba hirizi. Anatoka kazini mwake afunga matalasimu, lakini anakuja nyuma ya imam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nini? Aljahlu bitawhid wa shirk, ni watu kutoelimishwa tauhid na kutoelimishwa ushirikina ni kitu gani na madhara ya ushirikina. Ashirku huwa dhambu alwahid alladhi la yaghfiru Allahu liman mata alayhi, shirki ndilo dhambi la kipekee duniani ambalo ukifa juu yake husamehewi na Allah. Mzinifu ataingia peponi maadamu Muislamu, mlevi ataingia peponi, mwizi ataingia peponi, mtu wa kamari na riba wataingia peponi, ndugu zangu, maadamu Waislamu hawajamshirikisha Allah na chochote. Ama mushrik, jamaa la gongo na mahirizi ambalo halifanyi madhambi na halitoki msikitini, lina sijda kubwa, hili linakwenda motoni, jidude tu ovyo. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah hasamehi kushirikishwa. Waislamu tuambiwe nini ili tuelewe madhara ya ushirikina? Mbona leo walinganizi wamelinyamazia jambo hili? Wallahi, watu waswali washirikina, akiwa na matatizo kidogo anakwenda kuangaliziwa, akiwa na shida kidogo akimbia kwa waganga, kwa wapiga ramli, kwa sababu ya kwenda kutatuliwa kesi yake. Naam, hawajui, hawajaelimishwa dhambi la kipekee ambalo Allah alisamehe ni ushirikina. Hivi huyu Allah ambaye kwamba asema inna Allaha ghafurur rahim, kwa nini akatae kusamehe dhambi la ushirikina? Na mbona wewe usijiulize hivi hili dhambi ni la hatari vipi mpaka Allah atangaza wazi ya kwamba yeye hasamehe mshirikina, kisha
Leo watu wanaishiishi tu, Bwana Allah humsaidia.
mwenye kujisaidia, zikawa lugha za kurembwa hizi za kuwapeleka watu katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Biayi aqlin wa din, ni kwa akili gani na dini gani? Ashirk, ushirikina ikawa ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah huyasamehe yasiyokuwa dhambi na ushirikina kwa amtakaye. Na mwizi twasema atakwenda peponi maadamu ni Muislamu. Hakuna atakayeishi motoni milele maadamu hakumshirikisha Allah. Na Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja mwizi, mzinifu, mlaji muguka, mlaji miraa, mtu wa riba, atamsamehe moja kwa moja ni peponi bila adhabu, na akitaka atamwadhibu motoni kisha atakwenda peponi. Lakini mshirikina, hakuna pepo ya mshirikina. Ndugu zangu, leo tizameni familia zetu. Shirki leo imekuwa ni chakula, shirki leo imekuwa ni biashara, imekuwa ni utaji. Kuna watu wanafanya kazi kwa njia ya ushirikina. Leo mpaka watoto wadogo hawakusilimika na ushirikina, wanalelewa na itikadi za ovyo ovyo, itikadi za kishirikina. Atiyaratu fi kulli makan. Leo itikadi ya nuksi, itikadi ya kishirikina imeenea kila mahala, kwa mkubwa kwa mdogo. Leo utamuona mtu mzima na ndevu zake na kilemba kikubwa, lakini wallahi itikadi alizobeba ni itikadi za wenda wazimu. Leo Muislamu wewe na heshima yako unajikuna mkono, alafu unasema atapata pesa, atapata senti. Ayo aqidatin hadhi, hii ni akida gani? Hii ni akida ya wenda wazimu. Wa hadhihi tiyara, huku ni kuitakidi mambo ambayo kwamba yanaegemezwa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Muislamu wewe na akili zako unakumwaga chumvi ndani ya nyumba, eti unafukuza hasadi, si unafanya israfu na tuli wewe. Vijana wakafunga tero, wakafunga nyashi mafundo saba, watu wakaitakidi ya kwamba wewe ukitupa vyombo vya mtoto utafanya wazimu, ukifagia usiku wewe unafukuza utajiri, ukikata kucha usiku sijui unafanyaje. Yani mambo ya ajabu ya kienda wazimu na wazimu. Anayezungumza wallahi, ukimwangalia na haiba, mtu aheshimika, lakini kwa sababu ya kutojua tauhid ambeba mambo ya kienda wazimu katika kichwa chake. At-tauhid ayuha almuslimun aslu kulli khair. Leo barabarani maandamano kila mahali. Nini? Tumeacha tauhid, tumeachana na tauhid. Maisha hayawezi kutengenea kama hakuna tauhid. Namna shirki ilivyoenea, kisha tutaka maisha ya mazuri, twasikizia rais kwamba watu wakimtoa rais huyu atakuja rais, maisha yatakuwa mazuri. Haya yote ni wendawazimu wanaofanyika barabarani, na Waislamu kwa kutojua yote haya wako pia nao mabarabarani. Ruto must go, Ruto must go. Aende wapi? Nani aliyekwambia maisha yako wewe yaendeshwa na Ruto? Nani aliyekwambia sisi maisha yetu yako mikononi mwa Ruto? Ruto hahusiki na lolote katika kupandisha bidhaa wala kushukisha bidhaa. Hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Nabii sallallahu alaihi wasallam, Allahu huwa al-musahhir. Allah ndio mwenye kuweka bei ya vitu. Ruto hahusiki na jambo hilo. Maisha yakiwa magumu ni mukhalafati ambazo kwamba tuishi nazo. Huu ndio uhakika ndugu zangu. Kutoka mabarabarani ni kuzidisha balaa, kwenda kuua watu, kuharibu mali za watu, yote kwa jina la kutafuta maisha mepesi. Wallahi, huo ni ufisadi na uhuni katika ardhi. Haya mambo Waislamu watakiwa wafahamishwe. Wewe umeumbwa mwabudu Allah, ukimwabudu Allah, Allah atakufanyia wepesi wa maisha yako, huna haja kwenda barabarani. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Waislamu pia radhi nimerefusha khutba, lakini nitaka haya maneno yafike. Waislamu waelewe hakika jambo la tauhid, ushirikina. Hotuba moja hivi haitoshi, lakini atisi tutoane takataka. Haya ni mambo yatakiwa kila siku misikitini yawe na durusi, zitabu za tauhid zisomeshwe kihakika, Waislamu waweze kuifahamu jambo hili. Kwa hivyo naomba mniradhi kwa huko kurefusha. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.